Serikali ikiendelea kulaumiwa kwa kushindwa kufufua uchumi wa nchi. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alisema serikali inaendelea kuua magatuzi kwa kukosa kuwasilisha pesa za kuendeleza miradi ya maendeleo mashinani.
We have said that Kenya actually deserves better. Corruption has reached very high levels here in the country.
Akiandamana na viongozi kadhaa wa ODM wakati wa kuzindua miradi ya maendeleo katika maeneo bunge ya Ugunja na Gem, Raila alisema ni jukumu la serikali kubuni nafasi za ajira humu nchini wala sio kuwapeleka Wakenya katika mataifa ya kigeni.
We have said that this country is not on sale. This country is not for auction. Kenyans deserve better.
Alisema Wakenya wako macho na hawatamruhusu Rais William Ruto kuhujumu matunda ya demokrasia yanayofurahiwa na Wakenya, huku gavana wa Siaya James Orengo akisema serikali haina lingine ila kuhakikisha kila upembe wa nchi unapata maendeleo.
Tunataka serikali bandia ya Kenya Kwanza iheshimu watu wa Siaya.
Naye kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi alisema serikali za kaunti haziwezi kutekeleza majukumu yao kwa sababu hazipati pesa kwa wakati ufaao.
That money from the National Treasury is not being disbursed in the manner it is required. And therefore we want to caution whoever is responsible for the National Treasury that this money belongs to the people.
Seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga alisema kuwatoza Wakenya ushuru wa juu hakutasaidia kukwamua uchumi wa nchi hii.
Revenue to develop this country. You don't raise the levels of taxes. You don't raise the levels of taxes. In fact, you reduce the levels of taxes. And you don't introduce new useless taxes. What you do, you expand the tax base. You expand the tax base and you seal all the loopholes for corruption.
Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa ni kutiwa lami kwa barabara za manispaa ya Ugunja kwa gharama ya shilingi milioni 47, kukarabati barabara za mji wa Yala na ujenzi wa chumba cha upasuaji katika hospitali ya kaunti ndogo ya Yala kwa gharama ya shilingi milioni 26.9 na shilingi milioni 24.8 mtawalia. Caro Christopher, Undugu TV.